Naam, leo jijini Dar es Salaam pale viwanja vya Ubungo Plaza, kauli mbiu ni moja tu, wanyama wamerudi mjini. Na hivi moja kwa moja haya ni maandalizi ya usiku wa vitasa, naweza kusema ni boxing fight, ambao moja kwa moja bondia kutoka nchini Tanzania, huyu si mwingine ni mzee wa shosho, mlingoti chuma, bendera chuma, ni Twaha Kasimu Kiduku, anaweza kupigana na bondia kutoka nchini Uganda, huyu si mwingine ni Mohamed Sebyala, ambao tukiangalia kwa sasa hivi kwa maandalizi haya tu wanakuambia ni usiku wanaweza kusema wa vitasa hapa Ubungo Plaza, ambapo bondia Twaha Kiduku akizichapa dhidi ya Mohamed Sebyala kutoka nchini Uganda, pambano la mkanda wa PST, ambapo moja kwa moja unaweza kuambiwa kwamba sasa hivi kama utakuwa uko mbali kidogo na viunga vya hapa nchini Tanzania, unatakiwa uweze kujisogeza mdogo mdogo pale katika viunga vya Ubungo Plaza kwenda kushuhudia utamu wa pambano yote. Lakini tukiangalia kwa sasa hivi bondia huyu Twaha Kiduku amekuwa ni bondia kwa sasa hivi ambaye ameweza kufanya vizuri kidogo zaidi, lakini tukianza kuangalia pambano lake la nyuma, japo waliweza kupoteza, lakini sasa hivi amekwambia mwenyewe amerudi na kauli mbiu yake mpya, wameweza kumkanyaga nyoka mkia. Twaha Kiduku ni bondia atapanda ulingoni kuzichapa na Mohamed Sebyala kutoka Uganda, pambano hili likisindikizwa na mapambano mengine saba ya utangulizi. Pambano hili nakwambia kabisa litakuwa ni moja kati ya, naweza kusema ni main fight, naweza kusema ni pambano kubwa kabisa. Lakini kabla ya pambano hili, mapambano saba ya utangulizi yatakuwa yakiweza kutangulia hapo nyuma. Lakini tukiangalia katika jana, ilikuwa ni siku ya kupima uzito. Bondia Twaha Kiduku kama kawaida yake ameweza kusema kwamba amejiandaa vizuri, ameweza kuahidi Watanzania ataweza kupambana vizuri zaidi, na hata pia opponent wake naweza kusema pia anaonekana yuko vizuri zaidi. Twaha Kiduku leo katika ukurasa wake wa Instagram, kiza nikinukuu maneno baadhi ambazo kuposti katika peji yake ya Instagram, ameweza kuposti picha ambayo imeweza kuandika kwamba it is a fight day, na kumalizia pale hashtag show show. Hiyo picha imeweza kusindikizwa na caption ambayo inaweza kusema kwamba ndugu zangu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa uhai na afya mpaka kufikia muda huu. Nashukuru kwa wote mlioniombea mema kuelekea katika pambano langu la usiku huu kubwa. Naomba tuendelee kuombeana mema ili niwakilishe taifa langu vizuri. Na waahidi mazuri usiku wa leo, naomba mlio karibu mjitokeze hapa Ubungo Plaza, na mlio mbali msiache kulipia visimbuzi vyenu vya Azam kifurushi cha moja kwa moja. Ameweza kuambia kwamba wale ambao wako mbali basi wasiache kumfuatilia live katika naweza kusema ni Azam TV. Lakini moja kwa moja ameweza kusema kwamba sasa hivi ameweza kuwaahidi mashabiki zake, naweza kusema na Watanzania kiujumla, kuweza kumpiga opponent wake huyu Mohamed Sebyala. Na tukiangalia rekodi kidogo ya Mohamed Sebyala kutoka nchini Uganda, ni bondia ambaye anafanya vizuri kidogo pale nchini Uganda, amekuwa na nyota 1.5. Kwa bondia mwenye nyota 1.5 ni bondia ambaye anaweza kufanya vizuri zaidi na zaidi. Lakini pia ameweza kuzaliwa nchini Uganda na makazi yake ni nchini Uganda, na stance yake ambayo anaweza kucheza ni orthodox, na amekuwa na miaka 43 ambao ameweza kucheza mpaka sasa hivi ni bouts 36, ambao ukijumlisha kati ya mapambano yake yote ni raundi 208. Ameweza kupata asilimia 85.71 za KO, na ameweza kufanya kuingia katika masuala mazima ya boxing kuanzia 2027 mpaka sasa hivi 2023. Huyu inaonekana ni bondia ambao anafanya vizuri zaidi pale nchini Uganda. Ndio maana moja kwa moja sasa hivi bondia wetu kutoka nchini Tanzania, huyu si mwingine ni Twaha Kiduku, ameweza kuahidi Watanzania kuwa kwa sasa hivi anaweza kuahidi Watanzania kuweza kuwaletea kitu kizuri zaidi, kuweza kumwangusha opponent wake ni Mohamed Sebyala. Kwa hizi picha unazoziona hapo juu ni maandalizi ambayo ndani ya ukumbi wa Ubungo Plaza wakihakikisha ring inaweza kukaa vizuri zaidi, inaweza kusitiwa vizuri, na hata pia siti za mashabiki wanaweza kukaa kuanza kuenjoy mchezo mzuri zaidi na zaidi. Kama tunavyojua siku zote bondia Twaha Kiduku amekuwa hana jambo dogo katika masuala yake mazima ya kazi. Kuweza kuahidi leo atatuletea vitu vingi vingi kadha wa kadha. Kikubwa ni kuombe tu kwa kusubscribe na kutani on notification hapa hapa Kiduku TV, utaendelea kuenjoy habari zote za burudani tuweze kuwekea na kinachoendelea leo usiku wa vitasa. Naweza kusema wanyama wamerudi mjini, hashtag wamemkanyaga nyoka mkia, hashtag shosho, hashtag bendera chuma mlingoti chuma. Hapa naweza kuambia utaendelea kuenjoy habari zote zinazoendelea katika Ubungo Plaza leo usiku wa vitasa hapa hapa kila siku. Kikubwa ni kuombe tu kwa kumshtua jirani yako, fanyeni hivyo kwa kusubscribe na kutani on notification, bila kusahau kuweka ujumbe wa comment hapo chini. Utakuwa ni miongoni mwa wadau ambao wanaendelea kuenjoy habari za taarifa tunazokuwekea hapa hapa kila siku. Enjoy.